الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chake kwa kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa katika moja ya nyumba zake, akatukusanye kwa fadhila zake katika pepo zake za Firdausi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa kwa ajili ya kudurusishana kitabu chake, akatukusanye pamoja na wazazi wetu katika pepo za Firdausi. Innahu arhamur rahimin. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 6, Suratul An'am. Suratul An'am tulisimama katika aya ya 83. Aya ya 84 tulisimama katikati ya hiyo aya. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana katika aya hizi anamzungumza mpenzi wake Khalilullahi Ibrahima alayhi salam. Amezungumzia matatizo aliyopambana nayo katika njia ya kuitangaza dawa na mitihani aliyokumbana nayo mpaka Ibrahima akaamua kuhama katika nchi ambayo alikuwa akiishi. Mwenyezi Mungu akatwambia baada ya Ibrahima kutangaza kwamba yeye na familia zake, jamaa zake, yuko mbali nao kiimani na hatakuwa karibu nao mpaka pale watakapokuja katika imani. Mwenyezi Mungu alituambia wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa hiba Ibrahim mtoto aliyoitwa Ishaqa. Wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa hiba Nabii Allahi Ibrahim Tukampa hiba ya mtoto aliyeitwa Ishaqa. Wa Yaquba, tukampa hiba mtoto aliyoitwa Yaqubu, kwa maana ya mjukuu, mtoto aliyezaliwa na Ishaqa. Kullan hadaina, na watoto wote wawili tuliwaongoa, tuliwafanya watoto wema, kwa sababu Nabii Allahi Ibrahim wakati alipokuwa anaomba mtoto alimuomba mtoto aliye mwema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia mtoto wa kwanza akawa Ismail, akawa ni mtoto mwema. Mtoto wa pili akawa Ishaqa, akawa ni mtoto mwema. Mtoto wa tatu akawa Yaaqub, kwa maana ya mjukuu, akawa ni mtoto mwema. Kwa hivyo anasema subhana, kullan, watoto wawili hawa kila mmoja wao hadaina, tulimpa hidaya, tulimuongoa, tukamfanya kuwa mtume. Wa Nuhan, na Nabii Allahi Nuhu, hadaina min qablu, ay hadaina Nuhan, tulimpa hidaya Nuhu alayhi salam min qablu, kabla ya Ibrahima, yeye alitangulia kupewa hidaya. Wa min dhurriyatihi, na katika kizazi cha Ibrahim, tafsiri moja hiyo. Wa min dhurriyatihi, na katika kizazi cha Nuhu, tafsiri ya pili. Lakini wanawazuoni walio wengi wanaipeleka dhamiri hii irejee kwa Ibrahim. Wa min dhurriyatihi, na katika baadhi ya kizazi chake Ibrahim, Daud. Daudi ni katika watoto wa Ibrahim. Wa Suleiman, Suleimani ni katika watoto wa Ibrahim. Wa Ayuba, wa Yusufa, wa Musa, wa Haruna, hawa wote ni katika kizazi cha Ibrahim. Wa kadhalika najzil muhsinin, malipo kama haya tuliyomlipa Ibrahima, wale wote watakaoshikamana na amri zetu tutawalipa malipo kama haya. Watakuwa na watoto bora, watakuwa na maisha bora, wataishi katika utaratibu aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika, kama tulivyomlipa Ibrahim kwa kumpa watoto wema, tukampatia utajo mzuri, najizil muhsinin, ndivyo tunavyowalipa walio wema, wenye kutekeleza amri zetu na wenye kuyaepuka makatazo yetu. Wa Zakaria, lakini katika kizazi cha Ibrahim pia ni Zakaria, wa Yahya, wa Isa, wa Ilyas. Hawa wote ni katika kizazi cha Ibrahim. Kullun, kila mmoja katika hao, mina salihina, ni miongoni mwa watu wema. Wa Ismaila, Ismaila pia ni katika kizazi cha Ibrahim. Wa Liyasaa, na Liyasaa naye pia, wa Yunusa, wa Lutan, hawa wote ni watoto wa Ibrahim. Wa kullan, na kila mmoja katika hao, fadhalna, tulimfanya kuwa bora, ala alalamina, kuliko watu bora wa zama zao. Kila mtume alikuwa bora kuliko mtu mwingine yoyote katika zama hizo. Wa kullan, kila mmoja, fadhalna, tulimfadhilisha, Ala alalamina, akiwazidi watu wote waliopo katika zama zake. Tayib, aya imeanza kwa kusema wawahabna lahu Ishaqa. Kwa nini limekuja neno hiba? Limetumika neno hiba kama tunavyosema mara nyingi, umri aliyokuwa nao mzee Ibrahima kikawaida sio umri wa mtu mwenye uwezo wa harakati za kujishughulisha katika hilo tendo linalosababisha kupatikana mtoto. Lakini hata huyo mkewe katika umri aliyekuja kupata mtoto haukuwa umri uliozoeleka kwa wanawake kushika ujauzito. Kwa maana hiyo, kupata mtoto Ibrahima katika umri huo akiwa na mkewe Mama Sara, ilikuwa mtoto huyu ni kama zawadi waliopewa bure. Ndiyo maana ya kutumia neno wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa hiba Nabii Allahi Ibrahim Ishaqa wa Yaquba, ay wahabna li Ibrahima waladan wa walada waladin, na mtoto wa mtoto. Kwa nini? Lipate kutulia ainuhu, jicho lake, bibaqai laqibi, kwa kubakia ile nasabu yake, kuendelea kuwepo nasabu yake kunaendelea kwa kupata watoto wa kiume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimjaalia mja wake Ibrahim ili nasabu yake ipate kuendelea, akampa watoto hao wa kiume. Tayib, kullan, kila mtoto mmoja, hadaina, tulimpa hidaya, tulimfanya kuongoka. Ay kullan minhuma arshadnahu, tulimuongoza ila sabili saada, akafuata njia ya kupata ubwana. Watoto hawa waliongozwa na Mwenyezi Mungu ila sabili saada, wakafuata njia itakayowafikisha kufika katika ubwana, ubwana wa dunia au kufika katika mafanikio, mafanikio ya dunia na mafanikio ya akhera. Iko njia yake ya kuyafikia mafanikio hayo. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema inna hadhihi tadhkira, hizi aya zilizokuja hizi katika Qur'ani ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka na kuwaidhika. Hizi zimekuja ziwe zikiwakumbusha watu kila wanapokuwa wamesahau, kila wanapokuwa wanateleza, warudi katika njia ya sawasawa. Njia ya sawasawa ni Qur'ani, ndiyo itakayowaongoza wafike salama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kula minhuma, kila mmoja katika watoto wawili hawa, arshadnahu, tulimuongoza ila sabili saada, afate njia ambayo huko usoni ndiyo kuna mafanikio yao. Tayib, wa atainahu nubuwa wal hikma, na kila mmoja tulimpa unabii tukampa na hikma, au walhukma, tukampa na uamuzi. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathiri wakati anaitafsiri aya hii anasema yadhkuru taala, hapa Anataja mtukufu Subhana annahu wahaba li Ibrahima Ishaqa, kwamba Mungu alimpa hiba Nabii Allahi Ibrahim Ishaqa baada an ta'ana fi sinni, baada ya kuwa Ibrahim amesha ovadozi katika umri wa miaka, wa aisa minal waladi, na ameshakata tamaa kwa umri alionao, si rahisi kupata mtoto. Wa bushira binubuwatihi, na akapewa bishara Ibrahim kwamba mtoto mwenyewe atakuwa nabii. Wa bi anna lahu naslan wa aqba, na kwamba mtoto huyo na yeye atakuwa na kizazi na atakuwa na mwisho uliomwema. Wa hadha akmalu fil bishara, na maelezo yaliyokuja katika aya yako katika ukamilifu kabisa wa bishara ya Mwenyezi Mungu kwa Ibrahim. Wa a'dhamu fi ni'mati, na hii ni neema kubwa aliyoneemeshwa Ibrahim. Wa kana hadha, na lilikuwa suala hili la kupewa watoto Ibrahim katika umri huu ilikuwa mujazatun, ilikuwa ni kama kulipwa li Ibrahim hina itazala qaumahu, pale alipoamua kujitenga na watu wake makafiri. Wa hajara min biladihim, akahama kutoka katika miji yao, liibadati llahi, ili aende mahala atapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya vikwazo vyovyote. Mwenyezi Mungu akaamua amlipe, ampe zawadi ya kumpatia watoto kama hao. Tayib, Mungu akampa watoto hao, anampa hao iwadhun au faawadhahu Allahu an qaumihi, akamfanyia badala Nabii Allahi Ibrahim mtoto huyo badala ya wale watu wake, wa ashiratihi, na badala ya jamaa zake, biauladin salihaini, kwa kumpa watoto waliowema, min sulbihi, kutoka katika mgongo wake, litaqarra bihim ainuhu, ili lipate kutulia jicho lake. Wa Nuhan hadaina min qablu, na Nuhu naye tulimpa hidaya kabla ya Nabii Allahi Ibrahim, ay min qabli Ibrahim, kabla ya Ibrahim hadaina Nuha, tulimpa hidaya Nabii Allahi Nuhu. Wa dhakara taala Nuhan, na hapa Mwenyezi Mungu amemtaja Nuhu liannahu abul bashari thani, kwa sababu Nuhu ndiyo baba wa wanadamu wa pili baada ya Nabii Allahi Adam. Kama tunavyofahamu, baada ya miaka kwenda, Mwenyezi Mungu alikuta shirki imeenea duniani, akampeleka mtume wa kwanza wa dawa wa kuwatoa watu katika ushirikina, kuwarejesha katika tauhidi. Mtume huyo alikuwa Nuhu, na alifanya kazi hiyo kwa kipindi kirefu mpaka Nuhu akarejesha ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhana kwamba yeye kwa sehemu kubwa hakufanikiwa. Amefanya kila aliloweza, lakini bado hakufanikiwa. Mwenyezi Mungu akamfahamisha, na uliokwisha kuwapata hakuna atakayeongezeka. Ndiyo Nuhu akamuomba Allah akisema, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, na kuomba ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, basi hawa makafiri hawa Wakati unaisafisha dunia usimbakishe hata mmoja. Kwa nini? Innaka intadharhum yudhillu ibadaka, ukiwaacha makafiri japo mmoja atakuja kuwaharibu tena waja wako. Wala yalidu, na makafiri siku zote hawazai kimsingi, illa fajiran, isipokuwa watazaa mtu muovu kafara aliyokafiri. Anaomba dua hii Nuhu, akabakia na watu wachache, ima wale 80 au kurudi idadi ya chini, akasafiri nao katika jahazi. Baadaye jahazi iliposimama, yasemekanwa wale wote waliokuwa katika jahazi ile kizazi chao hakikuendelea, bali kizazi kilichoendelea mpaka kuja kuzaliwa sisi ni kizazi cha Nuhu alayhi salam. Ndiyo maana Nuhu anaitwa Abul Bashari Thani, baba wa viumbe wa pili, kwa sababu baada ya Adam kizazi hapo kati kilikuja kikapata maangamizi, akabakia Nuhu na watu wachache aliokuwa monao ndani ya jahazi. Lakini hata hivyo wale aliokuwa monao Nuhu ndani ya jahazi, kizazi chao hakikuendelea, kilitoweka katika dunia kwa kufa kwa kawaida. Alafu kizazi cha Nuhu ndicho kilichojaza ulimwengu. Tayib, Abul Bashari Thani. Fadhakara sharafa abnai Ibrahim. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akataja sharafu ya watoto wa Ibrahim. Thumma dhakara sharafa abaihi, kisha akataja sharafu ya wazazi wake Ibrahima ambaye ndiyo Nuhu kurudi juu. Wa min dhurriyatihi, na katika kizazi chake Ibrahim, Dauda wa Suleiman, Daud na Suleimani alayhi salam. Hawa wote walikuwa mitume. Aiwa min dhurriyati Ibrahima, katika kizazi cha Ibrahim, haulai al-anbiyaul kiram, ni hawa mitume watukufu. Wabadaa taala bidhikri Dauda wa Suleimani wa Suleimana, ameanza Mwenyezi Mungu kumtaja Daudi na Suleiman, liannahuma, kwa sababu mitume wawili hawa jamaa almulka maa nubuwa, walikusanya vyote viwili, ufalme na unabii wakati mmoja. Wa Suleiman ibn Daud, na Suleimani ni mtoto wa Daudi. Kwa hivyo fadhukira al-abu wal-ibnu, akataja tena baba na mtoto. Kwanza amewataja pamoja kwa sababu nafasi zao zilikuwa zinafanana. Daudi mfalme, wakati huo huo nabii. Suleimani mfalme, wakati huo huo nabii. Lakini amemtaja Daudi na Suleimani kwa sababu ya baba na mtoto. Suleiman anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Daudi anaambiwa, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adli, ukiwaongoza watu, madam tumekupa jukumu la uongozi, hao unaowaongoza uwaongoze kwa uadilifu. Haya ni maelekezo ya Allah. Anamwambia Daudi kama mfalme, Daudi kama kiongozi, Daudi kama nabii, ja'alnaka khalifatan fil ardi, wewe tumekufanya kiongozi. Kwa hivyo fahkum baina nnasi, waongoze baina ya hao unaowaongoza, wahukumu baina yao Biladili, kwa uadilifu. Hili ni agizo linaelekezwa kwa Nabii Allahi Daudi. Tayib, wa Ayuba wa Yusufa. Alafu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamtaja Nabii Allahi Ayub, akamtaja Nabii Allahi Ayub wa Yusufa na Yusufu, wawili hawa karanahuma, Mwenyezi Mungu amewaweka pamoja lishtirakihima, kwa kule kushirikiana kwao, yani wote wanahusika fil imtihani, katika mitihani, wal ibtilai, na kujaribiwa. Nabii Allahi Yusuf, kisa mashuhuri, karibu sura mzima inaelezea mtihani ambao ameupitia Nabii Allahi Yusuf. Mtihani unaanza wapi? Ndugu zake Yusuf, idh qalu, pale waliposema la Yusufu ahabbu ila abina, Yusufu anapendeza zaidi kwa baba yetu. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina, hawa wanapendeza zaidi kwa baba yetu. Wa nahnu usbatun, sisi tuko wengi. Inna abana lafi dhalalin mubin, baba yetu yuko katika makosa ya wazi wazi. Hawa Yusufu na Bunyamin walikuwa baba mmoja mama mmoja. Ndugu zake wengine walikuwa ni ndugu wa baba mmoja, na wao walikuwa wengi zaidi, lakini walio wengi vile baba kuwasapoti wale wachache, wakaona kwamba baba anakosea. Kwa sababu gani? Anawapa kipaumbele ndugu zao hawa wawili. Inna abana la fi dhalalin mubin. Watu wamekaa kama kamati, wanatafakari vipi watatoka katika mtihani huo wa kujiona kwamba wao hawapendi. Ukaja uamuzi, ukutulu Yusufa. Njia ya kufanikiwa hapa, auliwe Yusufu, awitrahuhu ardhan, au nendeni mukamtupe katika ardhi ya mbali, hatoweza kurejea nyumbani. Yakhlu lakum wajhu abikum, uso wa baba yenu sasa utakuwa umetakasika kuwaangalia nyinyi. Watakunu min ba'dihi, na mkisha kumuua Yusufu mtakuja kuwa qauman salihin, si mtatubia tu. Shafahamu eh? Haya yanaendelea kufanyika mpaka leo katika dunia. Ikiwa kuna mtu anaonekana kikwazo kwa watu, tena kwa masala ya dunia, kuna watu wanajifanya wameimiliki wao dunia. Akitokea mtu mwingine akawalaumu kwamba hivi mnavyokwenda sivyo, basi inakuja amri kama aliyohukumiwa Yusufu mwenyewe akiwa hayupo wala hakuweza kujitetea. Agizo gani? Ukutulu Yusufa au itrahuhu ardhan, au kamtupeni ardhi ya mbali, hatoweza kurejea. Mkisha kufanya hivyo, yakhlu wajhu abikum, yakhlu lakum wajhu abikum, uso wa baba yenu sasa utakuwa unawaangalia nyinyi. Watakunu, na mtakuja kuwa watakunu min baadihi qauman salihin, kisha kuua mtarudi mtakuwa wema. Nabii Allahi Ayub, Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba, kwa mitihani aliyofikwa nayo Ayub, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, usikatishwe tamaa, usirudi nyuma, mkumbuke ndugu yako Ayub na mitihani aliyoipitia. Idhnada rabbahu, pale alipomlingania na kumuomba Mola wake, Anni masani yadhurru, mimi nimefikwa na madhara, nimefikwa na maradhi. Mwili wa Nabii Allahi Ayub mpaka umeliwa na mafunza, mwili mzima una madonda. Masani ya dhurru wa anta arhamur rahimin, wewe naye kuelekea ni mrehemevu wa wenye kuwa na hurma kwa wenzao. Mungu anasema fastajabna lahu, baada ya maombi hayo tukaitika maombi yake. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea madhara aliyonayo. Wa atainahu ahlahu, alafu tukampa familia yake. Wa mithlahum maahum, na mfano wa familia yake tukamuongeza na wengine. Rahmatan min indina, ikiwa ni rehma inazotoka mbele zetu. Wa dhikra lilabidin, lakini ubakie kuwa ni ukumbusho wale wenye kushikamana na ibada watakapokuwa wamefikwa na mitihani, wakinyanyua mikono yao kumuomba Allah, Mwenyezi Mungu atawapokelea matatizo yao kama alivyompokelea Ayubu alayhi salam. Kwa hivyo anamtaja Mwenyezi Mungu wa Ayuba wa Yusufa, wametajwa pamoja lishtirakihima fil imtihani wal ibtilai, wote wamepitia mitihani mizito. Wa Musa wa Haruna, na Musa na Harun ni katika watoto wa Ibrahima alayhi salam. Qaranahuma, na wote amewaweka pamoja kuwataja Allah, lishtirakihima fil ukhuwati, hawa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Waqaddama Musa, na ametangulia kumtaja Musa pamoja na kwamba Haruna ni mkubwa, liannahu kalimullahi, amepata sharafu kwa sababu yeye amesemezwa na Allah subhana, tofauti na Harun pamoja na ukubwa wake. Tayib, wakadhalika najzil muhsinin, malipo haya tuliyomlipa Ibrahim ndivyo tutakavyokuwa tukiwalipa watu wema. Malipo tuliyomlipa Yusufu ndiyo tutakuwa tukiwalipa watu wema. Malipo tuliyomlipa Ayub ndiyo tutakuwa tukiwalipa watu wema. Wakadhalika najzil muhsinin, ay mithlu dhalika aljazai lkarimi li Ibrahima, mfano wa malipo haya aliyolipwa Ibrahim, najizi tutamlipa yoyote man kana muhsinan, atakayekuwa akifanya matendo mema, fi amalihi, katika matendo yake, sadiqan fi imanihi, akiwa mkweli katika imani yake. Ukiwa mkweli katika imani yako, ukiwa mkweli katika matendo yako, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakusikiliza unataka nini kwake. Na hata kama ukumuomba yeye Allah Subhana, kwa kufurahishwa na imani na matendo yako, anakupa mambo ambayo wewe hukutarajia kama utayapata kwa ule ukaribu wako na Allah Subhana. Tulizungumza katika dhamiri pale kwamba hawa ni watoto wa Ibrahim, pale penye namba 3 ukiwa una sherehe hapo, wa min dhurriyati, ay min dhurriyati Ibrahim. Ukiangalia katika dhamiri iyo dhurriyatihi fihi qaulani, ziko kauli mbili. Qila innahu yarji'u ila Nuhi, iyo dhamiri inarejea kwa Nuhu, kwa hivyo watoto hao ni watoto wa Nuhu. Wakhtarahu lfarrau, Na kauli ya kuwa dhamiri irejee kwa Nuhu ameikhitari bwana mkubwa mmoja anaitwa Al-Farrau. Kwa sababu gani? Nuhu ndio aliyetajwa hapa usoni, sawa? Kwa hivyo dhamiri irejee kwake ndiyo ya karibu. Wa Ibn Juraiji, na Ibn Juraiji naye msimamo wake ni huo. Waqila, kuna kauli inasema innahu yarji'u ila Ibrahim, wa huwa qawlu Atai wakhtarahu Abu Suudi lianna musaqa al-aya, mkumbo wa aya, libayani shuuni Ibrahima al-azima, zimeletwa hizi kuyazungumza mambo ya Ibrahima matukufu. Kwa hivyo dhamiri isiende kwa Nuhu, ije kwa Ibrahim. Wa Zakaria, katika kizazi cha Nabii Allahi Ibrahim ni Nabii Allahi Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Kurina au karana bainahum, Mwenyezi Mungu amewaweka pamoja Zakaria, Yahya, Isa na Ilyas. Amewaweka pamoja kwa sababu gani? Lishtirakihim fi zuhudi shadidi, manabii hawa walishirikiana katika kuipa mgongo dunia, waliiacha dunia kweli kweli. Utamuona kama Isa hakuoa, utaona Yahya hakuoa. Kwa hivyo hawa waliipa mgongo dunia, hawakuangalia kabisa katika dunia, kama alivyotuambia Imamu Shafii, inna lillahi ibadan futana. Ieleweke kwamba anao Mwenyezi Mungu waja walio watambuzi. Kuna watu katika dunia hii wanafahamu waja wa Mungu. Nadharu dunia, wao waliiangalia si kwa macho haya dunia, waliiangalia kwa macho ya moyoni. Falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, walipokuja wakagundua kwamba hii dunia ina hadaa, hii dunia sio kitu cha kweli. Hata kama ukiiona ni kama kuna ukweli fulani, lakini nyuma ya dunia kuna uongo. Dunia imewapumbaza watu, dunia imewafanya watu wachelewe kujiandaa na safari ya kwenda akhera. Dunia hiyo imewaharibu watu dunia. Sasa wale walioitambua dunia na kujua kwamba dunia si mahala pa kuishi milele, talaku dunia, wakaipa talaka dunia talaka tatu. Talaku dunia, wakaitwaliki dunia talaka tatu, hakuna kurejeana na mke mkisha kuachana talaka tatu. Wakhafu lfitana, wameogopa fitina za dunia. Dunia sio kitu kizuri, hata kama unaona leo tumezama, dunia sio kitu cha kukifurahia. Dunia inaweza ikakupa sura wakati fulani, lakini dunia ikikupa mgongo unaweza ukaitambua dunia sio kitu cha maana. Tuko pamoja? Tayib. Kwa hivyo hawa Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas, hawa lishtirakihim fi zuhudi shadidi wal i'radhi ani dunia, wao waliipa mgongo dunia. Kullun, kila mmoja baina ya Zakaria, Yahya, Isa na Ilyas, mina salihin, ni katika jumla ya watu wema. Ail kamilina fi salahi, hawa wamekamilika, wametengenea katika wema, wameishi wakimuogopa Allah katika dunia hii. Wa Ismail, katika kizazi cha Ibrahim ni Ismail. Na kwa hapa utaona kumbe Nabii Allahi Muhammad ana udugu na akina Ishaka na Yaqub.
Ana udugu na akina Zakaria na akina Yahya, ana udugu na akina Suleimani na akina Daud. Wanaunganishwa wapi udugu wao? Nabii Allahi Ibrahim amemzaa mtoto wake wa kwanza Ismail. Nabii Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Muttalib imekwenda ila Adnan, mpaka kumfika Adnan. Mtume mwenyewe akasema, hapa basi sitaki munipandishe juu, kwa sababu hapo tena wengine walioingia wakaelezwa ni katika familia yake kuna mapungufu. Lakini watu wa sira wanasema wa Adnanu bila raibin inda dhawi lulumi nasabia ila dhabihi Ismaila. Huyu Nabii Muhammad huyu kwa watu wenye ilmu ya nasabu wanahisabu wazazi wake mpaka wanamfikisha kwa nani? Ismail. Lakini mwenyewe anasema bwana Wasira wa Barazanje anasema warafuuhu ila alkhalili Ibrahima amsaka anhu shari'u wa abahu, kuinyanyua nasabu yake bwana mtume mpaka kuifikisha kwa alkhalili Ibrahima, amsaka anhu shari'u, amezuia mwenyewe bwana mtume mwanasheria wa abahu, na amelikataa hilo. Lakini kwa watu wa tarehe, watu wa nasab, wanaifikisha nasabu yake kwa Ismail. Ikifika kwa Ismail, maana yake imefika kwa Ibrahim. Ukisoma katika Sira Ibn Hisham na vitabu vingine vya sira, nasabu ya bwana mtume mpaka inaungana na Nabii Allahi Adam. Umefahamu? Imeandikwa hivyo, lakini mtume mwenyewe kasema iishie hapa kwa Adnani. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa Ismaila waliyasa wa Yunus na Yunus wa Luta. Ismail huwa ibnu Ibrahim wa Yunus ibnu Mata wa Lut ibn Haran wa huwa ibnu akhi Ibrahim. Luti ni mtoto wa kaka yake Ibrahima, na sababu ya kupewa unabii ni kwamba Luti mwenyewe kwanza alimuamini Ibrahim kama mtume. Wa kullan, wote hao, faddalna, tuliwafanya wao kuwa ndi viumbe bora, ala alalamina, kuliko viumbe wote waliokuwa wakiishi nao katika zama zao. Ama Nabii Muhammad ubora wake na ummati Muhammad ubora wao sio tu kwa watu tunaoishi leo. Ubora wetu sisi tumewazidi nyumati zote zilizotangulia, na ndiyo maana mtume anasema sisi kuja duniani ni wa mwisho, lakini sisi kuingia peponi ni wa mwanzo. Shafahamu eh? Wengine wote watatusubiri kwanza. Tayib, wa kullam faddalna ala alalamin ay kullam min haulai almadhkurina fi hadhihi alaya, katika aya hii faddalnahu binnubuwa, kwanza tumewafadhilisha kila mmoja wao kwa kuwapa unabii ala alami asrihim, katika ulimwengu wa zama zao. Tayib, wa min abaihim, na katika vizazi vyao, wazazi wao, abaihim wa dhurriyatihim, na katika vizazi vyao, wa ikhwanihim, na ndugu zao pia, hadaina, tuliwaongoa pia, baba zao tuliwaongoa, watoto wao tuliwaongoa, ndugu zao, ay wa dhurriyatihim, kwa maana wahadaina min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim jamaatin kathira, Tuliwaokoa walio wengi kabisa. Wajtabainahum, tukawateua. Wahadainahum, tukawaongoza. Ila siratin mustaqim, kuelekea katika njia iliyonyoka. Ijtabainahum, tuliwachegua. Wahadainahum, tuliwapa hidaya, tukawaongoza. Ila siratin mustaqim, ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tumuombe kupitia surati al-Fatiha kila tunaposwali, iwe swala ya sunna, iwe swala ya maiti, iwe swala ya fardhi, iwe ya kuomba mvua, ni lazima tuende na maneno ya Mtume, la salata liman lam yaqra bifatihatil kitabi, asiyosoma surati al-Fatiha hana swala. Hana swala mtu asiyosoma Ummul Qur'ani. Ikiwa huyo mtu kama ni maamuma masbuk, kuna kesi nyingine, lakini mtu awe anaswali peke yake, awe anaswali jamaa, awe yeye ni imam, awe yeye ni maamuma, ni lazima asome surati al-Fatiha. Lianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la salata liman lam yaqra bifatihatil kitabi. Anatuhimiza nini Bwana Mwenyezi Mungu? Ametuwekea aya tuwe tukisoma, ihdina sirata almustaqima, njia iliyonyoka ni hii waliopita mabwana hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tumuombe tupite katika njia hiyo. Wa min abaihim, na katika baba zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, wa ikhwanihim, na ndugu zao, miongoni mwao hadaina, tumewapa hidaya, wajitabainahum, tukawachagua, wahadainahum, tukawaongoza, ila siratin mustaqim, wakafuata njia iliyonyoka. Aistafainahum wahadainahum ila tariqi lhaqi lmustaqim alladhi la iwaja fihi, njia ambayo haina progation. Njia yenyewe ni dinul Islam, dini ya Uislamu ndiyo njia yenyewe, kuanzia Adam mpaka Nabii Muhammad, wote wamekuja wawaite watu katika dini ya Uislamu, hakuna dini nyingine. Tayib, wajtabainahum wahadainahum ila siratin mustaqim. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema haulai lambiyau kulluhum, manabii wote hawa mudhafuna ila dhurriyati Ibrahim, wote wameegemezwa katika kizazi cha Ibrahim. Wa in kana fihim, hata kama miongoni mwa mitume hao man, yuko mtu ambaye la yalhaquhu biwiladatin min qibali ummin wala abin, hagusane naye moja kwa moja Ibrahima kwa upande wa baba wala upande wa mama, lakini ukirudi nyuma huko hicho kizazi kinakwenda mpaka kinafika kwa Ibrahim. Dhalika hudallah, huo ndio muongozo wa Allah Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia waliopita njia hii ambao ni manabii, dhalika hudallahi, huu ndio muongozo wa Allah. Yahdi bihi man yashau, anamuongoza Allah katika njia hii yule ambaye anataka aongozwe, min ibadihi, katika waja wake. Ai dhalika alhuda, muongozo huo, ila tariqi almustaqimi, wa kuelekea katika njia ya sawasawa. Huwa hudallahi, ni muongozo wa Allah. Yahdi bihi, humpa hidaya kwa muongozo huo, man arada, Yule ambaye atamtaka min khalqihi, katika viumbe wake. Akisema atakayemtaka, si kwa sababu amempendelea. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mungu anataka akuone una juhudi gani ya kutaka radhi zake, unajitahidi vipi kuyaepuka makatazo yake, unajitahidi vipi kutekeleza amri zake. Mwenyezi Mungu Subhana, kama tulivyosema katika darasa la jana, ukisogea wewe kwa futi moja, yeye anakuja pima moja kukukimbilia. Wewe ukienda kwa Mungu unatembea, yeye Mungu anakuja harwala, anakukimbilia mja wake akushike mkono, lakini anataka akuone kweli umekwenda, unakwenda kwa Allah. Anataka akuone hapo kweli unamtaka yeye Allah, kweli unamtaka mtume wake, kweli unaitaka dini yake. Akisha kuridhika na hilo, Mwenyezi Mungu na yeye atakutaka. Utakuwa wewe sikio lake, utakuwa wewe mdomo wake, utakuwa wewe macho yake, utakuwa wewe mikono yake, utakuwa wewe miguu yake, kwa maana hutosema neno asilolipenda Allah. Mungu atauhifadhi mdomo wako useme anayoyapenda Allah. Masikio yako hayatasikiliza asichokipenda Allah. Mahala panaposemwa asiyoyapenda Allah hutokaa. Mkono wako hautakamata na kupokea asichokipenda Allah. Ndivyo alivyochukua ahadi Mwenyezi Mungu, na wala hutokwenda mahala ambapo Allah Subhana hapataki, lakini anataka kukuona na wewe. Je, umejiandaa kwenda kwa Allah? Sawa. Tayib, dhalika huda Allah yahdi bihi man yashau min ibadihi. Anasema hivyo Subhana katika surati Maryam, anasema ulaika alladhina, hawa tuliowataja ni watu ambao kwamba an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha hao, minan nabiyina, katika manabii, min dhurriyati Adam, ni katika kizazi cha Adam, wa mimman hamalna maa Nuhin, na katika wale waliozaliwa au tuliowabeba pamoja na Nuhu, wa min dhurriyati Ibrahim, na katika kizazi cha Ibrahim, wa Israila na Ishaqa, wa mimman hadaina, na miongoni mwa wale tuliowapa hidaya, wajitabaina, tukawashika mkono tukawateua. Watu hawa sifa yao, idha tutila alaihim ayatu rrahmani, zinaposomwa kusomewa wao aya za Mwenyezi Mungu, kharru sujada, wanaporomoka kumsujudu Allah subhana kwa kumshukuru, sijidati shukuri, wanamshukuru Allah subhana, wabukia, na wanalia kwamba shukurani zao hawaoni kama kweli zimefikia kiwango cha kumshukuru Allah kwa zile neema alizowaneemesha. Leo mtu anaweza akapata mtoto akawa anafikiria tu ampe jina gani, lakini mkewe kule kujifungua salama akapewa taarifa, mume wangu mie alhamdulillah, huku nimejifungua, tumepata mtoto wa kike, tumepata mtoto wa kiume. Anashindwa hata kumsujudia Allah kuleta sijidati shukuri, anatafuta majina tu, hili je, hili je. Kwanza mshukuru aliyekupa mtoto, kuna sijida tu shukuri. Ndio anasema hawa idha tutila alaihim ayatuna, wanaposomewa aya zetu hao, Idha tutla alaihim ayatu rahmani, wanaposomewa juu lao aya za Mwenyezi Mungu Rahmani, kharru sujada, wanaporomoka kumsujudia Allah kwa kumshukuru, wabukia, na wanaporomoka kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, dhalika huda Allahi yahdi bihi man yashau min ibadihi, katika waja wake anawaongoza Mwenyezi Mungu, waja wake anawaongoza ila siratin almustaqim, huwa huda Allah yahdi bihi man arada min khalqihi, anayemtaka katika waja wake. Anasema subhana, pamoja na nafasi walizokuwa nazo mitume hawa na daraja walizozifikia mitume hawa, anasema walau ashraku, kama kwa njia ya kukadiria wangelimshirikisha Mungu pamoja na utukufu wa daraja ambazo Mungu amewafikisha, lakini ikatokea kwa njia ya fardhi, kwa njia ya kukadiria, walau ashraku, lau hawa wangelimshirikisha Mungu, la habita amaluhum, ibada zao zote zingeliporomoka. Kama hawa wangelimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zao, anasema Mwenyezi Mungu, zingeliporomoka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu haridhii na kushirikishwa. Tuko pamoja eh? Tayib, walau ashraku, kama hawa manabii hawa wajumbe kwa njia ya takdir wangelithubutu kumshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, ibada zao zote zingeliporomoka. Ai lau ashraka haulai lambiyau maa fadhilihim, pamoja na utukufu wao, wa uluwi qadrihim, na ujuu wa daraja zao, la batala amaluhum, zingelibatilika amali zao. Mfasiri anatwambia fakaifa bighairihim, je, watu wengine ikiwa mitume kama watamshirikisha Mungu wanatoka sifuri, hawana kitu. Je, mimi na wewe kuwa hatuna kitu itakuwa mimbabi aula kama tutamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Tayib, imekuja katika aya nyingine, walaqad uhiya ilaika, anaambiwa Bwana Mtume, tumefunua wahai kwako, wa ila alladhina min qablika, na tumewafunulia wahai waliotangulia kabla yako. La in ashrakta, kama wewe Muhammad utathubutu kunishirikisha, la yahbitanna amaluka, amali zako zitaporomoka, utakuwa huna kitu. Anaambiwa Bwana Mtume. Tayib, ulaika alladhina atainahumul kitaba, mitume hao ndio wale ambao tumewapa vitabu, walhukuma, tukawapa na maamuzi, wanubuwa, tukawapa na unabii. Ai an'amna alaihim, tuliwaneemesha, biinzali lkutubi samawiya, kwa kuwateremshia vitabu vya mbinguni, walhukuma, tukawapa na uamuzi, arrabbaniya, wa kiungu, wanubuwa, tukawapa na unabii, warisala, tukawapa na risala ambazo tuliwatuma wapeleke kwa nyumati mbalimbali. Fa in yakfur biha haulai, ikiwa hawa makafiri tulio nao leo duniani wakiamua kupinga Vitabu hivyo vilivyoteremshwa, faqad wakkalna biha qauman, tayari tumewaandaa kuviamini vitabu hivyo watu laisu biha bikafirin, wao hawakuwa vitabu hivyo wenye kuvikataa. Kama Makuraishi wanaikataa Qur'ani, Mwenyezi Mungu amewaandaa Wazanzibari wataipokea Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema Qur'ani tuliyoiteremsha na vitabu tulivyoviteremsha, fa in yakfur biha haulai, ikiwa hawa jamaa zako wataikataa Qur'ani, watavikataa na vitabu vingine, faqad wakkalna biha, tayari tumewaandaa na kuwawakilisha kwa kuviamini vitabu hivyo, qauman, watu wengine kabisa, laisu biha bikafirin, hao hawakuwa vitabu hivyo wenye kuvikataa. Sawa. Mtume siku moja anawauliza maswahaba zake, nyinyi ni nani kwangu? Ambia Rasulullah, sisi maswahaba zako. Tunafahamu. Alafu mpaka akafika kuwataja wapenzi wake Mtume, wapenzi wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, akina nani? Anasema Mtume, wapenzi wangu, kuna watu watakuja badala yangu, hawakuniona lakini watakiona kitabu na maneno yangu, watakifata na kukiamini. Tuna daraja kubwa sana mbele za Allah na mtume wake kama tutaishika Qur'ani na kuifanyia kazi. Wenzetu waliomjua Nabii Muhammad kwa kuzaliwa naye, kwa kuishi naye na sifa zake, bado walimkataa Nabii Muhammad. Sisi tumemfahamu Nabii Muhammad kupitia Qur'ani, kupitia hadithi zake, na wanawazuoni wamefanya kazi hiyo, lakini tunampenda, tunamtukuza, tunamuheshimu, tunatamani tusimkose kumuona kama ilivyokuwa huko nyuma. Tunatamani tukaonane naye peponi, na insha Allah, kwa fadhila za Allah tutamuona Bwana Mtume tukiwa naye peponi. Ulaika alladhina hada Allahu, hao watu ambao Mungu amewaandaa kuviamini vitabu ambavyo ameviteremsha, hao ni watu ambaye alladhina hada Allahu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa hidaya. Fabihudahum, kwa sababu ya kuongoka kwa watu hao, kwa sababu ya uongofu wa watu hao, iqtadu, ndiyo fabihudahum iqtaduhu, kwa uongofu wao walioufata hao, na nyinyi ufuateni uongofu huo. Ay haulai rusul almutaqaddim dhikruhum, ambao umetangulia utajo wao, humul almahdiyuna, hawa wameongolewa na Mwenyezi Mungu. Fataasi, iga, waqtadi, fuata, bisiratihimul atra, fata sira yao iliyo mzuri. Msome Bwana Mtume, uijue sira yake, ujue alivyokuwa anaishi, ujue alivyokuwa anafanya ibada. Mpendezeshe Mtume Muhammad, apendwe na familia yako, watoto wako, sio wajue tu leo ni sherehe ya tarehe fulani lilitokea jambo fulani. Wajue leo ni tarehe fulani alizaliwa Bwana Mtume, leo ni tarehe fulani Mtume alipewa kitabu, leo ni tarehe fulani Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina, leo ni tarehe fulani lilitokea jambo fulani alipozaliwa Bwana Mtume. Anakuja mtu ati hata hilo anapinga. Sasa Mtume akizaliwa yakatokea mambo ambayo Hayakuwa ya kawaida, si anampambanua baina ya Bwana Mtume na watu wengine. Tatizo liko wapi? Ili hali hadithi zipo, kama tunavyosema siku zote kuwa hadithi dhaifu hakumaanishi kwamba hiyo hadithi siyo kweli. Alafu hadithi dhaifu madamu haizungumzii masuala ya tauhidi, haizungumzii masuala ya hukumu, basi hadithi dhaifu inafanya kazi, na hasa katika mambo kama tulivyozungumza jana, sira, tarehe, mambo ya maghazi, vita hivyo, mambo ya targhibu, kuwaraghibisha watu kufanya ibada, tarhibu, kuwahofisha watu, ili mradi siyo hadithi maudhui. Wanawazuoni wote wanakubali hilo. Umefahamu? Chako ukikithamini, ukikipa ubora, hata wale wasiomthamini wataona mboni hawa wamefika katika kiwango cha kumthamini mtume kiwango hiki. Umefahamu? Lakini sisi wenyewe eti tunavurugana, kushindana kumporomosha hadhi na kumshusha hadhi Bwana Mtume. Katika hadithi Mtume si anatuambia adibu auladakum ala thalathati khisali. Jambo la kwanza kabisa, hubi nabiyikum, watoto wetu tuwafundishe adabu. Adabu ya kwanza kabisa, watoto wote wawe wanampenda Bwana Mtume. Hivi ukiwapikia wali mtoto biriani, ukawaita watoto waje kula nyumbani kwako, chakula hichi mnajua mnasaba wake, leo kazaliwa Mtume, watoto watapenda hawapendi? Kumbe siku alozaliwa Mtume neema, eh? Watu wana hikma, wana njia mbalimbali ya kuvipendezesha vyao. Umefahamu? Watu wana njia mbalimbali ya kuvipendezesha vyao. Humo maskuli humo kuna maboksi mawili humo. Liko boksi linamuhusu Bwana Mtume, likenda likafunuliwa maafishe. Liko boksi linamuhusu mtu mwingine, ukienda unakuta peremende iliyotamu. Watoto kila anayeulizwa nani pale, kwa sababu pana nini? Peremende. Hubbi nabiyikum wa ahli baitihi, vile vile tuwapende watu wa familia ya Bwana Mtume, wa tilawati lquran, na watoto wetu tujilazimishe kuisoma, waisome, tuwasomeshe Qurani. Bila ya kuwasomesha Qurani watoto wetu hakuna dini. Na hilo ndio tunakoelekea wazee wangu. Hivi sasa Zanzibar yetu vyuo karibu vimekufa robo tatu. Zamani Zanzibar hii Bi Mtumwa ana chake hapo, Bi Mafunda ana chake hapo, Bi Mwanacha ana chake hapo, Mzee Pandu ana chake hapo. Ilikuwa vyuo tele. Vyuo vyote vile vimekufa, na kila uchao vyuo vinazidi kufa. Nilitoa ombi hapa maalumu, nikampelekea mheshimiwa waziri, japo sikumtuma mtu, lakini ninaamini taarifa zilimfika, na mimi mwenyewe nimekuja kupata taarifa kwamba taarifa zimemfika. Namuomba mheshimiwa waziri wa elimu na kuiomba serikali kwa heshima na taadhima waangalie masala ya madrasa za Qur'ani. Sisi hatutaki mishahara kutoka serikalini, hapana, sio shida yetu mishahara, wazee watachangia elfu elfu. Tunachotaka tupate uhakika wa watoto kusoma Qur'ani chuoni. Watoto leo, walimu wametengeneza mpango wa kupata pesa, walimu wa skuli. Mpango gani? Wamelazimisha kuwepo na tuition skuli, wamelazimisha kuwe na tuition skuli, na wakati mwingine wazee wanaitwa, na atakaye kujaribu kukataa kama kwamba ile familia nzima yote inamuandama yeye. Hivi masomo ya walimu waliosomea kuanzia asubuhi mpaka saa 7, kama watasomesha kilillahi, hawa watoto hawawezi kupasi darasa la 4, hawawezi kupasi darasa la 7, hawawezi kupasi form 4.
Mpaka ilazimike watoto hao wapige kambi, waondoke vyuoni darasa la 4. Lakini ukienda huku juu unaambiwa kabisa watoto darasa la 4 la 7 hakuna kuondoka tuition kwa skuli kwa chuoni kwa tuition. Lakini huku ndio ipo, ingepigwa marufuku ili watoto wakirudi saa 7 skuli wakitolewa saa 8, 8:30, 9 watafika chuoni watasoma kama walivyokuwa wanasoma zamani. Na hawa wa skuli za binafsi, mtu anakwenda skuli saa 1:30 anarejeshwa kwa rara kwa basi saa 11 kutoka asubuhi. Huyu mtoto niambieni nyie mliosoma wenzangu, anasomaje huyu? Mtoto huyo asiyochoka kuanzia saa 1:30 au saa 2 anaingia katika faslu, anarudi saa 11 jioni. Hizi skuli kweli zinatutakia dini yetu iendelee au liko jambo? Hivi hao walimu na ujuzi walionao, madigirii, wengine madokta, wengine mamasta, hawawezi kusomesha kutoka saa 1:30 mpaka saa 7 ikawa top? Lazima wanafunzi wote warudi wapi? Mboni hili limewezekana la kusema, pamoja na kwamba skuli za binafsi, lakini zikifungwa skuli za serikali na zao zifanye nini? Zifungwe. Basi mimi narudia tena, nampelekea ujumbe mheshimiwa, namuomba kwa taadhima zote, liangaliwe suala la dini yetu. Bila ya dini hakuna maadili, bila ya dini hakuna amani, bila ya dini hakuna uaminifu. Tutakuja kutafunana kwa sababu mtu hatakuwa hana chembe ya hofu. Lazima dini yetu jamani, Mungu kakupeni nafasi hizo. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza, nilikupa jukumu fulani, ulilisimamiaje? Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu awazindue viongozi wetu hawa wanaoshughulikia elimu. Dini yetu ya Kiislamu inazama. Ulaika alladhina hada Allahu, Mwenyezi Mungu watu hao amewapa hidaya, Fabihudahum, kwa sababu ya uongofu aliyowapa Mwenyezi Mungu, iqtadi, basi na wewe iga, Iga uongofu huo. Allahumma ja'alna minal muhtadin, Allahumma ja'alna minal muhtadin, Allahumma ja'alna minal muhtadin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.